Yes, bwana mtazamaji wa VOT Media, karibu sana tuzungumze michezo na wakati huu na kujuza kuhusiana na jezi mpya za klabu ya Young Africans kwa ajili ya mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Sheria Ngowi bado yupo na ubunifu wake kila itwapo leo, na siku ya leo Young Africans wametambulisha kwa ubunifu wa kipekee pia jezi zao ambazo wanakwenda kuzitumia katika mashindano ya Afrika, mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, na jezi hizo ataanza kuvaa kuanzia kwenye mechi inayofuata dhidi ya CR Belouizdad. Wananchi Young Africans tayari jezi wamesha zitambulisha, na stori kubwa kuhusiana na jezi hizo ni ubunifu ambao umeendelea kuwekwa na Sheria Ngowi kama mbunifu wa jezi ndani ya kikosi cha wananchi Young Africans. Karibu sana tuzungumze kuhusiana na hili. Mimi naitwa Nahodha Mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai, na hapa tunazungumza lugha moja ya kimichezo. Klabu ya Young Africans imetambulisha jezi tatu kama ilivyo kawaida, jezi ya kijani ikiwa ni jezi yao ya nyumbani kama ambavyo unatazama kwenye picha hapo, lakini pia ya jezi ya njano yenye weusi sehemu ikiwa pia ni jezi yao ya ugenini, na ile jezi nyeusi ikiwa ni third kit ama jezi yao ya tatu katika zile jezi zao tatu ambazo wamezitambulisha siku ya hivi leo. Sasa ubunifu ambao umeonekana kwenye jezi, tukianzia na ile jezi ya nyumbani, jezi ya kijani, ni ubunifu ambao Sheria Ngowi ameendelea kuhudumisha wakati huu jezi ya nyumbani, jezi ya kijani ikiwa imeandikwa majina ya wachezaji na mataifa ambayo kimsingi wanatokea. Ukitazama jezi vizuri utaona majina ya wachezaji Dennis Nkane, taifa lake kwenye mabano anatokea Tanzania, kina Jesus Moloko Kongo, utaona pale kina Crispin Ngushi kutoka Tanzania, kina Stephane Aziz Ki kutoka Burkina Faso, na kila mchezaji wa Yanga wa msimu huu na klabu ambayo kimsingi anaichezea, kwa maana timu ya taifa ambayo kimsingi anaichezea ama taifa lake, hata kama acheze, lakini taifa ambalo kimsingi ametokea. Huu ni ubunifu wa kipekee kweli kweli ambao Sheria Ngowi ameendelea kuhudumisha na kuonyesha kupitia jezi za wananchi Young Africans. Lakini pia jezi yao ya ugenini, jezi ya njano yenye weusi kidogo, ukitazama kwa karibu, ukizumu ile jezi utaona kabisa kuna jina limeandikwa vijana wa Afrika, Young Africans, kwa maana wameandika kwa lugha tofauti tofauti, lugha ya Kiswahili vijana wa Afrika, lugha ya Kiingereza Young Africans, lugha ya Kichina huko, kama utakuwa Mchina utaona limeandikwa kwa Kichina, Kifaransa, Kijerumani na mataifa mengine mbalimbali na lugha zake. Basi ile jezi imeandikwa ikiwa inamaanisha ikiwaandika Young Africans. Kila mmoja bila shaka akiipata jezi atapata kuona kile ambacho kimeonekana kwenye jezi. Ubunifu juu ya ubunifu. Sheria Ngowi hajawahi kuwa disappoint sana mashabiki wa Young Africans. Mara zote amekuwa akiwapa burudani sana anapokuja swala zima la jezi, na hizi ndo jezi bana za michuano ya kimataifa klabu bingwa barani Afrika. Naitwa Nahodha Mstaarabu Jacob Mlaya, asante kwa kuwa na sisi. Hii ni VOT Media. Jezi hizi umetoa asilimia ngapi chini ya 100? Tukianzia kwenye eneo la ubunifu, lakini pia mwonekano wa jezi kwa ujumla. Hebu weka chini komenti yako ili tuweze kwenda sako kwa bako. Asante, uwe na wakati mwema.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.